Sisi Future tumekuja kuwaletea habari hii njema baada ya kuyaona hayo, si ndio jamani? Sasa mimi niungane na mtaalamu wangu pale, ninyi kama mkituahidi, mimi sitaki niseme wangapi wana sifa hapa, lakini ninyi wenyewe mnajuana. Lakini yako mambo hapo mtaalamu wangu amesema hapo, namna ya ufundishaji wa watoto kule shuleni. Hata mimi mwanangu yupo huko kwenu, lakini mpaka leo mi naona madam sijui sei sijui nini, yani mpaka naulizaga mama mtu, muulize mwalimu, mbona Kiingereza hapa akipandi mpaka leo nalipa ada tu. Kwa hiyo inawezekana moja ya changamoto ni hizi ambazo tulikuwa tunazungumza hapa. Kwa hiyo mimi niwaalike, njooni tunoane, mkitoka pale mnakuwa mmeshakuwa mko vizuri. Lakini la pili, kama alivyosema hapo mkuu wa idara, sisi tutakuwa tuko tayari kuanzisha darasa la jioni kama nilivyotangulia kusema pale awali wakati nafungua. Nyinyi tu mkituthibitishia kwamba mnakuja mje kusoma, na mwaka mmoja au miaka miwili sio mbali. Hii muhula simegawika hii, sio mbali. Ukipiga miaka yako miwili pale, ukitoka pale una cheti chako kizuri. Hata wakina madamu hapo wakija wakikagua tu wakiangalia huko vizuri, hamsumbuki. Kwa hiyo sisi tutakuwa tayari kuanzisha somo la jioni kwa ajili yenu, kwa sababu tuwape nafasi asubuhi kwenda kupambana na kutafuta hiyo ada. Mimi nimewapa mfano kule kwenye maeneo mengine mengine, sikuna nasikia kuna bodi ya wakandarasi, kuna bodi ya waandishi, kuna bodi ya wauguzi, kuna bodi ya madaktari, si ndio? Kuna bodi ya wale wanasheria. Yaani kama huna vigezo vya kuingia huko, maana yake wewe uko nje ya mfumo. Unaweza ukaona hapo ulezi wa watoto mwaka mmoja kama 800,000 tu, ambapo hii unailipa kwa awamu nne. Utapata wapi chuo cha namna hiyo? Awamu nne. Mimi hata leo ukija pale na 150,000 mimi nakupokea, uanze nini? Uanze masomo. Na chetu utakachokipata pale ni cha serikali. Na ndio maana ukipiga hapo, madam hapo kasema unakwenda mpaka ile level kule, ukitaka kugonga mpaka degree mpaka wapi unatoboa kwa kupitia hapa hapa Future World.